Kitabu cha Wafilipi, waraka wa Paulo kwa Wafilipi mlango wa 2, tukisoma kuanzia hapo mstari wa 5. Wafilipi mlango wa 2 na tunasoma kuanzia hapo mstari wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Hakuona kule sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali akajifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Na hili ndilo neno la Bwana. Ni asanti kwa wakati huu. Tutasimama na ndipo tuweze kusomewa Injili. Hebu tuweze tukasimama.
Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Injili ni kama ilivyoandikwa na Yohana mlango wa 3 kianza hapo 13. Nasema, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Na hii ndiyo Injili ya Yesu Kristo. Ya Yesu Kristo.
Ee Bwana, tunapoketi miguuni mwako, tuomba kwamba ufungue mioyo yetu na nia zetu zikaelekezwe kwako, ili katika neno lako Bwana likapata nafasi katika maisha yetu. Nami naomba kwamba mtumie kama chombo tu, ili Bwana niweze kupaza sauti lako kama utakavyo, kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mwenyezi Mungu asubuhi njema kwa kutuleta pamoja ili tuweze kuwa na ushirika huu na hata kukaa mguuni pake Mungu tunapoendelea kubarikiwa na Mungu. Hakika ni vyema kudumu katika wema wa Bwana.
Na asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, ni tegemeo langu na ndiye msaada wangu wa karibu. Siwezi bila yeye na hata siwezi thubutu kuifanya bila yeye, kwa sababu yeye amekuwa msaada wangu wa karibu kwa miaka mingi na sijajuta ni kwa nini. Katika hali ya wokovu, katika hali ya maisha yangu, ni kumtegemea Mungu katika kila hali. Na ombi langu ni kwamba niweze kumaliza hii safari nikiwa na ushindi. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo ningetaka tuangalie masomo yetu ambayo tumesomewa siku ya leo. Na katika masomo haya yote inatualika ama inatuhimiza juu ya kuwa watu wa kunyenyekea, hali ya kunyenyekea. Na katika ulimwengu watu wengi ama watu wameumbwa na kujiinua. Wanataka watu wajulikane kwa majina yao, wanataka wajulikane hata kwa ile position wako nazo. Nikiwa hapa lazima watu wajue mimi ndiye archdeacon, na ni lazima watu wajue mimi ndiye canon wa kanisa, mimi ndiye mchungaji. Hivyo ndivyo mtu ameumbwa na anataka kujulikana. Kukiwa mheshimiwa amekuja hapa na akose kutambulika, inakuwa vita kubwa sana, vita kubwa sana. Kwa nini hamkunitambua? Juzi tumekuwa pale na wengi tulikuwa pamoja katika mazishi ya ndugu yetu Wakili Kireva. Kanoti kakakuja pale, mmenisahau mimi ndiye chief. Mmefanya nini? Mmenisahau, hamkunitambua. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo ulimwengu unakaa, na tunataka kutambulikana sana na kujulikana. Kwa hivyo tunajiinua. Lakini asubuhi ya leo Paulo akiongea nasi anatuhimiza juu ya kunyenyekea, na anatuambia kwamba kama vile Yesu alivyonyenyekea, kama vile Yesu alifanya nini? Alivyonyenyekea. Ukiangalia mfano, kama tukichukua Yesu kama mfano wetu, Yesu alikuwa na kama na uhaki wa kujiinua kwa sababu alikuwa Mungu. Alikuwa na yote, kama ni mamlaka yote ilikuwa juu yake. Alikuwa ametoka pahali ambapo pana utukufu wote, alikuwa ni mwenye vyote. Ulimwengu huu na vitu viliomo viko juu ya mikono yake. Lakini akakosa kutambua hayo, akanyenyekea, akakuja kwetu na akawa mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia katika hadithi za Injili zote, hata watu walikuwa na shida sana na yeye. Kwa hapo naona huyu mtu si wa kawaida. Na mara kwa mara walikuwa wanamuuliza, wewe ni nani? Wanamuona tu lakini hawawezi kumtambua kwa sababu alikuwa amejinyenyekea kabisa kabisa. Anakaa na wale watu ambao labda walikuwa ni watu hawana majina hata kidogo, hawana heshima yoyote katika ulimwengu wa wakati ule. Na kwa hivyo watu wengi walikuwa akikutana na Mafarisayo wanamwangalia hivi, wanaona huyu si mtu wa kawaida, lakini yeye ni nani? Na alikuwa anamuuliza mara kwa mara, na hiyo jambo liliwafanya miaka mitatu, kwa sababu anaona mtu anafanya miujiza, anaponya watu, anadeclare hata kusamehea dhambi na mambo kama hayo, lakini hajitambulishi yeye ni nani. Kama ni mwanadamu, watu wangekuwa wamejua kuna mtu ambaye anaishi ulimwengu. Hapa katika wakati huu tunaishi, ama nyakati hizi tunapoishi, wale ambao Mungu ameinua katika hali ya vipawa mbalimbali, tumeweka hata mabillboard kubwa sana, come and see the mighty man of God. Mighty things will happen, miracles will happen. Haya ndivyo watu walivyo, lakini Kristo akawa mfano wetu wa kuvumilia, wa kuwa mnyenyekevu mpaka kaburini, hata mpaka msalabani. Bwana asifiwe sana. Katika mindset ya mwanadamu ni kutaka kuwa recognized kila wakati. Mindset yako ni kujua ya kwamba watu wajue status zako.
Watu wanataka mtu anataka ajulikane yeye ni nani. Na hata sisi tunapea watu heshima kulingana na vile walivyo na heshima zao zile walivyo. Kristo alinyenyekea na akakuja mpaka akawa wa kufa msalabani kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Formula ya Mungu asubuhi ile ya leo ninasoma ile kutoka kifungu hiki ni kwamba if you want to be great, humble yourself. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kuwa nani? Mkubwa. Kwa sababu Yesu alinyenyekea, akajipeana, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akateswa na mambo haya yote ikafanywa. Lakini mwishowe siku ya tatu alipomfufua akamuinua, na sasa ameketi mkono wa Mungu wa kiume. Bwana asifiwe sana. So if you want to be great, humble yourself. Amen. If you want to be known, humble yourself. Because without humility hautaweza kuona ama kurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Our Lord Jesus had all that he had in heaven. Jesus had, he is the creator, but he humbled himself. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia hili somo la Filipo wa pili na ile Injili ambayo tumesomewa, Yohana anatuambia kwamba kama vile Yesu ama kama vile Musa alipoinua nyoka jangwani, hivyo ndivyo naye Yesu aliinuliwa katika msalaba ili kila mtu amwangaliaye apate uponyaji. Bwana asifiwe sana. Na anaendelea kusisitiza hapo mstari wa 16 ya kwamba jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili mtu ile moto amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Yule mtu ambaye atakayenyenyekea, yule mtu ambaye atakayemtambua Yesu Kristo kwa unyenyekevu wake, huyo ndiye hatapotea. Lakini yule mtu wa kujiinua hana uzima wa milele katika maisha yake. Wapendwa, asubuhi ya leo Mungu anatuzungumzia ya kwamba tuwe watu wanyenyekevu mbele ya vitu vyote. Wacha Mungu akutambue. Ni heri kutambuliwa na Mungu kuliko kutambuliwa na ulimwengu, kwa sababu ulimwengu na kutambua dakika hii na kesho wanafanya nini? Wanasahau. Ni watu wengi tumewakuta wakiwa na majina kubwa, lakini siku hizi ukiuliza huyo mtu alikuwa, hata watu wengine hawawezi mtambua, wanashinda, unaongea juu ya nani? Unaongea juu ya nani? Kwa sababu hawatambuliki wakati huu. Lakini ukitambuliwa na Mungu, hiyo utambulishi ni wa milele na milele. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na wokovu ndani yako, hiyo wokovu ni wa milele. Jina lako halitafutwa, halitatoka katika maisha ama minds ya watu, kwa sababu wewe unajulikana na Mungu mwenyewe na Mungu anakujua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jukumu letu ni kunyenyekea na kuambia Mungu, mimi nataka wewe unitambue. Sitaki nitambulikane tu na watu peke yao. Nataka wewe Mungu unitambue. Nipate wewe kunitambua, kwa sababu ukinitambua kuna utofauti. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, asubuhi ya leo, kama vile kitabu hiki kinavyotueleza, hali ni lazima tuwe watu wa kunyenyekea. Mambo matatu tunaweza kusoma katika kitabu hicho, ya kwamba he being very nature with God did not consider equally with God something to be used for his own advantage. Ya kwamba yeye alikuwa na mfano na Mungu, alikuwa na mfano moja na Mungu, lakini hakuchukua hiyo ili aweze kujitambulisha katika ama kuifanya hiyo ni advantage yake. Bwana asifiwe sana. Kujulikana na mtu fulani, kuwa katika sehemu fulani, ili uweze kuchukua nafasi hiyo kujitajirisha yeye ama kujulikana kwako. Yesu Kristo hakukuangalia hayo kwa sababu mimi ni Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, nitatumia hiyo kufanya watu wanijue, lakini alikaa katika unyenyekevu huo.
Verse number 7 inasema, rather he made himself nothing and taking the very nature of a servant. Alijifanya hana kitu na akachukua mfano wa mtumwa, akachukua mfano wa mtumwa. Najaribu kutafakari katika maisha yangu, mawazo yangu, kaumbwa mtu akiwa na ungu kama huo, akiwa na mamlaka hayo, alafu anafanya kazi ama anajifanya kuwa kama mtumwa. Kuna watu wengi ambao hawezi kufanya hivyo. Tunataka kujulikana, kujua kupewa nafasi za kwanza katika society kwa sababu ya positions zetu. Lakini Yesu Kristo alijifanya, alikuja akajinyenyekea mpaka akawa kama mtumwa, alitumikia, na kutumika kwake tunapata msaada wake mpaka wa leo, kwa sababu kule kutumika alipotumika, alipojipeana kwa ajili yetu, tunapata ukombozi. Na alipojipeana, kutumika kwake kunafanya hata sisi tuwe na uhai na tuwe matajiri katika mambo ya kimungu, lakini sio utajiri wa mambo ya ulimwengu tu, lakini hata mambo ya kibinguni tunajipata, tunakuwa matajiri yake. And being found in appearance as man, he humbled himself. Alinyenyekea kama mwanadamu, kama mtu ambao hana lolote, lakini akawa ni mtu ambao amekuwa mfano kwetu. Wapendwa, ni mengi tunaweza kujifunza katika somo letu la siku ya leo, lakini la muhimu ni kuwa watu wanyenyekevu. Wacha kiburi kitoke maishani mwetu, bali tuwe watu wa kunyenyekea, kuwa na wengine kama ni watu kama sisi, kuwasaidia na kuwaongoza katika njia ya unyenyekevu na kuwasaidia katika wakati wowote ambapo wanavyohitaji usaidizi wetu. Na mstari wa 9 ndio unasema, therefore God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every other name. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kunyenyekea, naye Biblia inasema ya kwamba Mungu akamfanya nini? Akamuinua. Na ndiposa nikasema katika somo hili langu ninaona unavyonyenyekea ndivyo Mungu naye anafanya nini? Anakuinua. Unapojiinua naye Mungu anafanya nini? Anakushusha. Kwa hivyo kwangu ni kushuka ili Mungu afanye nini? Aniinue. Therefore God exalted him to the highest place and gave him a name that is above every other name. Hiyo ndio ombi langu kwa kila mmoja wetu hapa, tuwe watu wa kunyenyekea, tuwe watu ambao wanakuwa mfano mwema hata tunapoishi na wanadamu wengine, ili wajue ya kwamba sisi tunayemwamini Yesu Kristo anatawala maishani mwetu. Ebu Mungu aitwe Mungu katika maisha yetu, atuinue na atufanye kuwa vyombo vyake vya kutumiwa na yeye. Baba, katika jina la Yesu Kristo twaja mbele zako wakati huu tunapokushukuru, tunapohimidi jina lako takatifu, tukisema wewe mtakatifu na mwenye enzi. Asanti kwa ajili ya neno lako na funzo ambalo umetufunza kwa mfano wako mwenyewe Yesu Kristo, vile ulivyoacha mamlaka yote na utukufu wote na utajiri wote, ukaishi pamoja nasi katika hali ya utumwa na ukawa mtumishi mwaminifu kwa Baba yako. Na kwa ajili hayo, Mungu mwema, Mungu akakuinua katika hali ya kiti chako cha enzi, na sasa tunakuangalia kama mfano wetu na hata mkombozi wetu. Tusaidie kuwa wanyenyekevu, tuendelee kuwa watumishi wako waaminifu katika kazi zote ambazo unavyotupea, katika boma zetu, katika vijiji vyetu, katika kazini mwetu, katika kila hali popote ambapo umetuweka, Mungu mwema, na wewe ukaweze kuonekana juu ya uvumilivu wetu, lakini sio kwa sababu ya kiburi na kuwa watu ambao wana kiburi. Baba mwema, tusaidie na uwe mwema kwetu, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asanteni. Bwana awabariki.